Siku ya leo umetusamehe dhambi zetu, umeturehemu pale tulipostahili adhabu. Asante kwa neema hiyo kuu Bwana. Siku ya leo tena Bwana ukajitukuze kupitia neno lako, ukazungumze nasi maneno ya uzima. Neno lako lililo hai likafufue na kuhuisha nafsi zetu. Mfalme, tukaponywe, tukaongezeke na kuzidishwa rohoni mwetu, ili vitakavyoonekana katika matendo yetu vitokane na upaji wako Bwana. Basi siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, roho zetu zi tayari kukusikia, neno lako likafanyike uponyaji, uzima, muujiza na baraka katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kanisa tuseme amen. Amen. Mpigie Bwana makofi kwa sababu anastahili. Mpigie Bwana makofi kwa sababu tunatarajia kusikia kutoka kwake. Makofi yako hayatoshi kama unampigia Yesu. Makofi hayo hayatoshi kama unampigia Mungu muumba mbingu na nchi, yeye aliyejibu la maswali yetu. Pokea sifa Bwana siku ya leo. Unaweza ukaketi pale ulipo. Asante praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo, mnaendeleaje? Wiki yako imekuwaje? Mmetikia kwa wasiwasi sana. Wiki yako imeendaje? Amen, amen, amen. Tunaendelea na series yetu ya kutembea katika mamlaka ya kimungu. Leo tunazungumzia mamlaka inayovuka mipaka ya kujihifadhi au kujilinda. Mamlaka zaidi ya mipaka. Mwambie mwenzako mamlaka zaidi ya mipaka. Kwa wanaozungumza Kiingereza ni dominion beyond self preservation. Na walikuwepo Jumapili tulianza tukasema kuna tofauti kati ya kujihifadhi au kujilinda binafsi na kujijali. Kiingereza wanasema self-preservation and self-care. Those are two different things. Kwa hiyo tunahubiri kuhusu dominion beyond self-preservation na sio self-care. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ana microphone ya kunisaidia kusoma siku ya leo? Gidi, nisomee kitabu cha Esther mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kitabu cha Esther mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Biblia inasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna watu wa taifa moja waliotawanyika na kukaa kila mahali katikati ya watu wa mataifa walioko katika mikoa yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimetofautiana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vyema, na iandikwe kwamba waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwa watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake ya kupigia muhuri kutoka mkononi, akampa Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hivyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema.
Hebu rudia mstari wa 10 Gideon.
Inasema, ndipo mfalme akaivua pete yake ya kupigia muhuri kutoka mkononi, akampa Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi.
Umesoma mpaka 11, mpaka mwisho wa 11 hapo.
Kisha mfalme akamwambia Hamani, hivyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema.
Fanya uonavyo vyema. Haman ni mtu wa Amaleki. Mwamaleki na Waamaleki walikuwa ni maadui wakubwa sana wa Waisraeli. Utaona kesi yake anayopeleka kwa mfalme Ahasuero. Hapa Wayahudi walikuwa utumwani kati ya mwaka 486 BC mpaka 665 BC. Huyu mfalme amekuwa maarufu sana, hata kwenye baadhi ya movies utamuona wanamuita Xerxes au King Ahasuerus. Kwa hiyo yeye alikuwa mwema kwa watu walioko utumwani, hakuwa na shida na Wayahudi. Na wakati huu sasa Waamaleki pamoja na Waisraeli wao ni watumwa ndani ya ufalme huu au empire ya Persia ambayo leo tunaweza tukasema ni Wairani. Hamani anapeleka mashtaka kuhusiana na Wayahudi, na utaona hili jambo sio la zamani. Nikisema sio jipya nakosea, sio la mpaka leo tunaona Wayahudi ni moja ya taifa lisilopendwa duniani. Sasa siongelei siasa, wanaokuwa kwenye siasa watafanya calculation zao wenyewe. Naongelea taifa la Wayahudi kama wananchi wa Israel. Kwa hiyo Hamani anapeleka mashtaka kwa mfalme Ahasuero kwamba hawa jamaa wako tofauti na wana sheria zao wenyewe. Hicho sio kitu cha ajabu. Kila taifa lina sheria zake, kila taifa lina utamaduni wake, kila taifa lina taratibu zake. Kwa hiyo hiyo sio kesi kwa mtu ambaye amekuteka na wewe ni mtumwa wake. Anajua Watanzania wanaongea Kiswahili, Watanzania wanakula pilau na ugali, ikiwapendeza watakula chapati. Kwa hiyo hilo sio jambo geni kwa mtu ambaye amekuteka. Lakini Biblia anasema kazi ya shetani ni kuiba, kuua, kuharibu, alafu amalizii tu kuua. Biblia nikisoma siku zote nauliza kwa nini wameweka kuua na kuangamiza. Wanigeria wakaichukua wakasema will kill you dead. Yaani utakufa afu atafanyaje? Atakuangamiza. Maana yake shetani kazi yake anataka akumalize. Na shetani akikumaliza, akumalize peke yako. Shetani akikumaliza anataka akumalize wewe na kizazi chako. Sikutishi, tutaenda sehemu nzuri leo asubuhi. Sema mchungaji, mbona anatuambia maneno ya kututisha? Kazi ya shetani ndio hivyo. Na hapo utaona sasa target yake sio Mwisraeli mmoja, ni kizazi chote kilichokuwa utumwani. Yaani alichokuwa anataka taifa la Israeli litokomezwe katika uso wa dunia. Sasa hivi kuna chanti mtakuwa mmeisikia, na leo sihubiri kuhusu Israeli, nasema tu similarities. Similarity tunasemaje Kiswahili? Mnisaidie Waswahili, msiniangalie kama mjui Kiswahili. Similarities ni nini? Ni mlingano. Kiswahili cha mtaani similarities ni nini? Mfanano. Mfanano wa Haman na sasa hivi. Sasa hivi kuna chant inaitwa From the river to the sea. Yaani maana yake from the river to the sea, kutokea mpaka wa mto mpaka baharini, Waisraeli hawataki kuwepo katika uso wa dunia, wanatakiwa wapelekwe kwenye maji waishie huko. So nakwambia hicho kitu hakijaanza leo. Sasa Hamani anaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, mfalme anamsikiliza, mfalme ana sign na pete yake. Hiyo ni kuonyesha kwamba kilichosainiwa na sheria ya Umedi wa Uajemi ilikuwa haiwezi kubadilishwa. Ukisikia mtu anakuambia wewe mwanangu uko kama Umedi na Uajemi, manake mwanangu wewe ubadiliki. Sheria ya Umedi na Uajemi ilikuwa ikipitishwa imefanyeje? Tunakumbuka Danieli alipotumbukizwa kwenye tundu la simba, si ndio? Mfalme alimpenda sana Danieli, lakini alishindwa kubadilisha alichokisaini. Kwa hiyo kilichopitishwa na Mwajemi Kimepitishwa. Tunamshukuru Mungu sasa hivi kwamba kilichopitishwa na shetani hakijapitishwa, kwa sababu Yesu alikuja kuvunja na kuharibu kazi za adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna neema kubwa sana siku hii ya leo. Haijalishi shetani anataka kufanya nini katika maisha yako, alichokipitisha hakina sahihi ya Mungu. Tuna uwezo wa kukibatilisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye kitabu cha Esther. Ukienda ukisoma mstari wa 4, sasa mlango wa 4, sitataka kusoma milango mingi kwa sababu kuna sehemu moja nilitaka ni base zaidi siku ya leo. Mlango wa 4 usome kwa wakati wako, mwanzoni mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna mtu anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni ndugu yake Esther. Wanasema mjomba, lakini tafsiri sahihi na Twitter alikuwa binamu wa Esther. Kwa unaona mlango wa 3, mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mordekai anapata taarifa ya kuwa Wayahudi watauawa kwa sababu ya mashtaka ya Haman. Naomba upay attention asubuhi ya leo. Wayahudi wanapangwa kuuawa si kwa sababu ya mfalme, wanapangwa kuuawa kwa sababu ya mashtaka ya Haman. Tuko pamoja? Pointi yetu ya kwanza asubuhi ya leo inasema mamlaka ya kutawala ni mpango wa Mungu, si bahati mbaya wala nzuri. Mamlaka ya kutawala kwa Mkristo ni mpango wa Mungu. Yaani mamlaka ya wewe kutawala. Sema mamlaka ya mimi kutawala. Kila mtu anatakiwa atawale sehemu fulani. Kila mtu anatakiwa amiliki sehemu fulani. Tutakwenda tutaona tunatakiwa tumiliki wapi na tutawale wapi. Lakini kila mtu, mwambie mwenzako, kila mtu anatakiwa atawale au amiliki sehemu fulani. Tumesoma kwa series yetu ya pili kutokea Divine Imprint mpaka sasa hivi, bado nitakwenda kwenye Mwanzo ambapo mlango wa 26, 27 na 28 Mungu anaongea mambo makubwa mawili, anawaambia wakatawale. Tena anasema ninawaachia, Kiingereza anasema let them have dominion. Yaani ninawaruhusu kutawala. Ukienda katika Marko, Yesu anarudisha utawala kwa Wakristo. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge. Na paraphrase anasema na kila mtakachokikanyaga hakitawadhuru, lakini alikuwa akizungumzia ufalme wa adui. Kwa hiyo mamlaka tumerudishiwa baada ya Yesu kufa msalabani na kufufuka. Yesu anasema, neno la Mungu linasema ninawaruhusu wakatawale na wamiliki. Yaani sisi baada ya kuokolewa, nimeshasema tena, mara nyingi sana tunaokoka kwa sababu ya hofu. Kuna watu wanaokoka kwa sababu wana hofu. Jonathan ameongea sana vizuri asubuhi. Ngoja nichukue alichokisema. Akasema kwamba yeye hakumbuki tarehe yake ya kufanyeje, ya kuokoka. Akauliza, wangapi mnakumbuka tarehe zenu za kuokoka? Tarehe ya kuokoka. Wangapi mnakumbuka tarehe ya kuokoka? Wangapi mnakumbuka mwezi na mwaka wa kuokoka? Watu wengi hawakunyosha vidole. Nikiwauliza nyewe baada ya pili swala la Jonathan, wangapi mnakumbuka tarehe ya kuokoka, mwezi wa kuokoka? Sio kesi, msijali, tunaenda sehemu, sio kesi. Sio kwamba usipojua tarehe hutaenda mbinguni, hapana. Wangapi mnakumbuka tarehe labda au mwezi? Tarehe wangapi wanakumbuka? Sio kesi. Unaona wachache. Mwezi wangapi wanakumbuka? Thank you so much. Mwaka mimi nakumbuka. Mwaka nikiwa form 2, kwa sababu nilikuwa nakumbuka nilikuwa form 2. Sasa kitu cha muhimu sana alikisema asubuhi. Akasema kwa sisi tuliokuwa ndani ya kanisa tumeokoka mara nyingi sana. Yaani ukienda shule, narudia vile vile usema, ukienda shule ukaiba penseli, ukija kanisani unatubu tena. Unatakiwa kuokoka, unakuja mbele. Kama kuna mtu ulimsukuma hata chuo, mtu ulimwangalia vibaya, unarudi unatubu tena. Kwa hiyo unakuta toka mimi nimeokoka mpaka labda nimepata ufahamu mzuri wa kiroho, nishatubu kama mara 8 hivi. Sikutaka kupiga kelele wakati unahubiri tu. Lakini tuko sawa na story hiyo hiyo. Sijui wengine wangapi mmetubu zaidi ya mara moja? Mkiondoa waokoka kama Paulo na Yesu. Wengi, si unaona eh? Yaani unakuja kanisani. Kwa point yangu nilitaka niseme kwamba tunaokoka wengine kwa sababu ya hofu. Nao sio kitu kibaya, kwa sababu hiyo hofu imetuleta kwa Yesu. Lakini tukishaokoka kuna kanuni inabidi tuifahamu. Mwambie mwenzako kuna kanuni inabidi uifahamu.
Yaani kila mtu ambaye ameokoka kuna kanuni inabidi aifahamu kwamba lile kusudi ambalo Mungu aliliumba ndani yako ni lazima uliishi na kulitimiza. Kama utasahau kila kitu siku ya leo, lile kusudi ambalo Mungu alikuumbia wewe ni lazima uliishi na kulitimiza. Sio kwamba ikikupendeza au ikimpendeza Mungu. Ni lazima wewe uliishi, ni lazima wewe ulitimize. La sivyo, mwambie mwenzako, la sivyo utaikabidhi hatima ya kizazi chako mikononi mwa adui. Na kazi inakuja kwamba mchungaji, mimi kusudi lako ni nini? Wewe kusudi lako mchungaji ni kuhubiri Injili, unasema hivyo kirahisi. Sio kweli. Tumeanza mwanzo nikakwambia kila mtu atatawala na ni lazima umiliki sehemu fulani kwenye maisha yako. Kwa sababu swali kuu katika maisha yako au maisha yetu siku ya leo ni kwamba ukikutana na mtu yoyote ambaye alifanikiwa katika sehemu fulani, hata sisi wachungaji, labda una mchungaji ambaye unakuta labda praise and worship yake ni ya kibabe, au unakuta huduma fulani kanisa yake ni ya kibabe. Sisi tukikaa kama wachungaji tunamuuliza, hapo ulifanyeje pastor fulani ukafaulu? Ukikutana na mtu ambaye yuko kwenye fani yako, lazima utamuuliza swali, ulifanyeje mpaka ukafanikiwa kwenye kona hii? Hilo ni swali kuu la mwanadamu. Wengine watakuja, pastor, umeoa karibu miaka 20, umefanyeje ukafanikiwa? Hilo ni swali ambalo kila mwanadamu anauliza. Lakini tunauliza saa nyingine kwa mtazamo uliopotoka, kwa sababu tunauliza tukiwa hatujui au hatukutaka kujifunza na kufahamu Mungu aliniumba nitawale wapi na nimiliki wapi. Jibu rahisi kwako, unatakiwa utawale na kumiliki kuanzia pale Mungu alipokuweka au pale ulipo. Pale Mungu alipokuweka au pale Mungu alipokuweka au pale. Na kuna wakati Mungu anakuwa amekuweka kwenye sehemu ya maumivu. Hiyo sehemu uliyoko ina kilio na maumivu, na unataka Mungu akutoe kwa sababu unasema Mungu sio mpango wako, hapa nilipo nina maumivu na nina kilio. Lakini kumbe pale kwenye kilio Mungu anakusubiria useme na mtu abadilike. Tumesoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. Kuna binti mmoja amechukuliwa utumwani. Wasiria wamemchukua huyu binti utumwani. Binti mdogo, Biblia inatuambia alikuwa probably wanatuambia wana theolojia, alikuwa kati ya miaka 14 mpaka 16. Akiwa kwa bwana wake na yule mama mwenye nyumba ana notice ukoma wa jemedari ambaye tumemsikia asubuhi. Nilikwambia Jonathan. Jonathan hakujua anaingilia au anampatia mchungaji pasi ya mahubiri. Yule binti ana notice ukoma wa jemedari. Na Biblia inasema Mungu alimtumia jemedari. Lakini jemedari alikuwa mpagani. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anawatumia wapagani. Umeona Kristo alivyoniangalia? Ungeona alivyoniangalia. Mungu alimtumia Naamani, si ndio jina lake? Na Naamani alikuwa Msiria, na Wasiria walikuwa wapagani, na Wasiria walikuwa adui wa Waisraeli, lakini neno la Mungu linasema Mungu alimtumia. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anawatumia watu wasiokoka kwa kusudi lake, si ndio? Sio kila mtu ambaye hajaokoka. Unajua mara nyingi tuna injili ya kurahisisha mambo. Kila mtu ambaye hajaokoka na amefanikiwa, watu tunasemaje? Wanatumia nguvu za giza mchungaji. Unajua watu wasiokoka. Yaani kirahisi kabisa, ni ukimwona tu mtu hajaokoka amefanikiwa, tuna conclude mapepo. Au niko peke yangu? Kuna mtu ananiangalia kama mchungaji naongea nini? Soma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. Mungu alimtumia Naaman. Nao yule binti yuko kwa Naaman anaona ukoma. Anasema Kama bwana wangu angekwenda kwa nabii aliyekuwa Israeli, akasema yule nabii angemponya, si kwamba labda, yule nabii angemponya ukoma wake. Nimekuambia kusudi la Mungu linaanzia pale ulipo, hata kama ni kwenye kilio. Yule binti akiwa utumwani, akiwa anatumikishwa, alikuwa akilitumikia kusudi lake na kuliishi. Kwa sababu shetani hutupeleka wote pamoja na mimi kulalamika na kucomplain. Mungu, hasa mapenzi yako labda, lakini umeomba na kumwambia Mungu, je, hili ni kusudi katika kilio nataka nilitimize? Kwa sababu dominion, nilisema last time, kwa watu wengi dominion looks like power. Tukisema kutii, samahani, tukisema utawala na umiliki inaonekana kama nguvu fulani ya kibabe, inaonekana kama cheo, inaonekana kama heshima, inaonekana kama mtu ambaye ukiingia sehemu watoto wananyamaza wanakusikiliza. Hiyo ndo dominion, si ndio? Wapendwa, tukiomba dominion hapa mnakuja kufanya nini? Tunataka elevation, tunataka heshima, tunataka vyeo, tunataka kuinuliwa, tunataka kuonekana watu katika watu. Kwa vijana unataka ukimuuliza dada twende out siku ya tatu mwezi wa pili, anasema ndio nataka niolewe na wewe. Uongo kweli? Mmoja amesema ndio, hiyo ni kweli. Na sio kitu kibaya, lakini saa nyingine tunaangalia katika engo ambayo si ya kiroho. Dominion haihusiani na nguvu yangu ya mwili. Dominion inahusiana na nguvu yangu ya kiroho. Narudia tena. Dominion inahusiana na nguvu ya kiroho kudhibiti mashambulizi ya shetani kinyume na wewe ili yasiingie kwenye kizazi kinachokuja. Kwa sababu mimi nikishindwa kuyadhibiti, manake yanakwenda kwa Rumisha, yanakwenda kwa Ndayishimiye. Na kuna wakati Mungu atakupa mlango wa kutokea. Lile andiko nataka nilitafute kwa sababu kuna sehemu nimewaishwa kabla sijataka kwenda. Unajua kuna mchungaji unaanza pointi ya kwanza, pointi ya pili, pointi ya tatu, lakini nimerushwa sehemu nyingine kabisa. Kuna andiko moja nataka nilisome. Baada ya Hezekia kuponywa. Sema baada ya Hezekia kuponywa. Kwa nini Hezekia aliponywa? Nikikuuliza swali, kwa nini Hezekia aliponywa? Tuanzie sehemu nyingine kabisa leo. Kwa nini Hezekia aliponywa? Yule mfalme ambaye aliambiwa na Isaya, neno la Mungu lilimjia Isaya na kusema, kama neno la Mungu lilivyokujia wewe na kusema. Neno la Mungu likamjia Isaya na kusema, mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu hakika atafanyeje? Atakufa. Now, kwa nini Mungu alimponya Hezekia? Unajua jamani wapendwa, kila mtu ambaye, nani ameshawahi kufunga na kuomba? Kama umewahi kufunga na kuomba, maana yake unajua Hezekia kwa nini alipona. Kwa nini Hezekia alipona? Naomba mtu mmoja apige kelele. Sio wengi. Kwa nini Hezekia alipona? Mimi mchungaji wenu jamani, sijazoea kuruka juu, sijazoea kusema ai, sijazoea. Kwa hiyo naomba unijibu. Hapa naomba response. Kwa nini Hezekia aliponywa? Nataka tujifunze kitu. Sio swali la kukuaibisha. Ni swali la kutufundisha. Ukijibu litakusaidia wewe na mimi. Kwa nini Hezekia aliponywa? Hii sio nani? Sio ile trigonometry au magazi juto toka juu kwenye ubao tunafuta tunaendelea na formula, hapana. Sio trick question. Swali la kawaida kabisa. Sio swali la mtego. Kwa nini Hezekia aliponywa? Thank you so much. Margaret amesema kwa sababu alimlilia Mungu. Si ndio? Na alimlilia Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya shida kubwa aliyokuwa nayo. Hakutaka kufa. Wengi hapa tukiulizana nani anataka kufa, wengi tutasema many teachers. Wengi tutasema nini? Hapana. Sasa baada ya Hezekia kuponywa akalia. Biblia inatuambia alilia, he wept bitterly. Mungu akamponya akamwongezea miaka 15. By the way, wakati Hezekia anaambiwa kufa, he was very young. He was 39 years old. Sijui wengi wangapi mlifahamu. Kwa miaka 39. Ukiongeza 39 jumlisha 15 unapata 54, si ndio? Baada ya kuponywa Hezekia, Hezekia anaingiwa na kiburi, anawaonyesha wageni hazina ya silaha na nini. Mungu akachukizwa. Kuna sehemu tunataka niende, sehemu ya hazina ni mahubiri ya siku nyingine. Mungu alivyochukizwa akamtuma nabii. Mstari wa 17 mlango wa 20 Wafalme wa Pili, neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja ambapo vita vyote vilivyomo nyumbani mwako, samani, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, si ndio eh? Hakitasalia kitu, asema Bwana. Mstari wa 8 anasema, na baadhi ya wanao, sema baadhi ya wanao watakaotoka kwako, utakaowazaa, watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi. Nao watakuwa, maana yake hawakuwa wapendwa katika Bwana. Biblia ndio imeandika, so Pastor Morris. Watakuwa matoashi, maana yake hawakuwa. Anaendelea kusema hivi kwamba samani, nao watakuwa matoashi nyumbani mwake mfalme wa Babeli. Mstari wa 19 ndo unamalizia, anasema ndipo Hezekia akamwambia Isaya. Sikiliza sasa, sikiliza mstari wa 19. Alivyoambiwa kwamba utakufa na hautapona, Biblia anasema akalia kwa uchungu. Anaambiwa watoto wako watahasiwa. Mnanisikia kanisa? Nitaongea maneno magumu leo na utalisikiza neno la Bwana. Anawaambia watoto wako watahasiwa. Hawa sio wanyama, hawa ni watoto. And then Hezekia anamjibu nabii, neno la Bwana ulilonena ni jema. Self preservation, kujihifadhi mwenyewe. Neno la Bwana ulilonena ni jema. Yaani ni sawa wanangu wakienda utumwani, ni sawa baadhi ya vitu vikachukuliwa, ni sawa wakaenda utumwani. Neno la Bwana ni jema. Now, the highlight of this verse inatokea mstari huo wa 19 mwishoni. Neno la Bwana ulilonena tena akasema, je, sivyo ikiwepo amani na kweli katika siku zangu? Yaani anasema hivi, as long as I'm okay. Yaani mimi nikiwa sawa haina shida. Sikutakuwa na amani katika utawala wangu kabla sijafa. Lakini huyu mtu anakumbuka kwamba Mungu alimponya kwa yeye kulia. Maana yake angeweza kuomba Mungu akabadilisha hiyo hukumu. Hata kama hukumu ingebaki, labda Mungu angefanya hukumu nyepesi. Lakini anasema, kutakuwa, je, nabii, kutakuwa na amani katika utawala wangu? Yaani kitakachotokea watoto wangu si watoto wa jirani, it's okay. As long as mimi nikiishi niko sawa. Kitakalotokea taifa la Tanzania ni sawa kama kitatokea baada ya mimi kuondoka. Kitakachotokea ndugu zangu ni sawa kama kitatokea baada ya mimi kuondoka. Yaani Mungu, mimi niokoe mimi tu. Na ndio maana nimekuambia lazima tujifunze kwamba kwa nini tumeokoka. Tukifikiri kwamba tumeokoka tu twende mbinguni, hiyo ndio reaction yetu kwa kila kitu. Lakini ukijua kwamba umeokolewa kwa sababu lazima uishi hatima yako, huwezi kukubali kizazi chako kiangamie. Huwezi kukubali taifa la Tanzania liangamie. Huwezi kukubali ndugu zako hata walioshindikana waangamie. Na ndio maana tunawalebo ndugu zetu na marafiki zetu kama wenye dhambi, kwa sababu sisi tumeokoka. Si nina amani? Si nina mke? Si nina kazi nzuri? Si ninamjua Mungu? Hata sasa hivi niko kanisani. Kwani waliosokoka shida? Mimi sijaitwa kuwaokoa watu. Tunawaombea, tunafunga kwa ajili yao, tunamlilia Mungu kwa ajili yao. No. It's okay. I'm okay. Nilivyomwomba Mungu amenipatia. Wow.
watakuwa sawa. Utawala zaidi ya mipaka ya kujijali peke yako. Samani, kujihifadhi, sio kujijali, kujihifadhi peke yako. Neno la Mungu linamfikia, au neno la Wayahudi kuuawa linamfikia Esther. Hii ni mlango wa, ili nisomee mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mlango wa 4 Esther mstari wa 10 mpaka wa 11.
Inasema, ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumishi wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kuwa wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi 15.
Mstari wa ngapi? Asante, wa 14 unatosha. Esther anasema kuna sheria inamzuia kuingia kwa mfalme. Tukumbuke agizo ni la kuua Wayahudi wote, na Esther ni Naaman anatuma hivyo kwa kusudi, kwa sababu Esther wakati huu ni malkia na mke wa mfalme Ahasuero. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Esther kama mke wa Ahasuero anaitumikia na kuishi hatima ya kimungu. Anatawala na kumiliki lile kusudi ambalo Mungu alitaka alifanye, analiishi. Lakini so far tunaposoma hapo ni kama hajafahamu kwa nini amechaguliwa kuwa malkia. Hakupiga kura, hakupigiwa kura, hakuiomba nafasi ya umalkia. Alichaguliwa kuwa malkia. Mungu ana appoint. Na Mungu sio ana appoint, Mungu alitupa dominion toka mwanzo. Hatukuchagua sisi kumwambia Mungu ulipoumba dunia kama ungetoka kuwa sehemu. Adamu akamwambia Mungu kwa sababu umeniumba basi ninaomba sehemu ya Mungu alimwambia ukamiliki na kutawala. Na Yesu alipokuja akasema nimewapa mamlaka mbinguni na. Kwa hiyo tumekuwa appointed, mwambie mwenzako tumechaguliwa kumiliki na kutawala. Sasa ukichaguliwa maana yake ni lazima ukiishi kile kitu ambacho umechaguliwa kukifanya. Yaani huwezi kuchaguliwa kuwa fulani alafu usiishi cheo chako. Kile cheo ambacho Mungu amekupa ni lazima ukiishi. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo Esther anasema sawa, lakini kuna fimbo lazima ninyoshewe. Ila Esther anamjua Mungu muumba mbingu na nchi. Esther anamjua Mungu ambaye aliigawa bahari ya Shamu. Esther anamjua Mungu ambaye aliangusha kuta za Yeriko.
Mungu ambaye hazuiwi na fimbo. Kama Mungu aligawa bahari hawezi kuzuiwa na fimbo. Kama Mungu aliangusha kuta za Yeriko hawezi kuzuiwa na fimbo. Kwa hiyo Esther anajua kabisa huyu Mungu ni zaidi ya fimbo ya mfalme. Na Haman anampush. Amen. You can do better than that. Ukuchaguliwa na ukupewa cheo chako kwa ajili yako mwenyewe. Ili nitalisema karibu kila mahubiri. Mungu anamwambia Ibrahim, nimekubariki ili wewe uwe baraka. Hata siku moja Mungu hakupi baraka kwa sababu yako peke yako. Kama unafikiri hivyo, ndugu yangu, samani, umepoteza kile kitu kizuri Mungu anachokupatia. Ile baraka Mungu anakupatia si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya faida ya wengine pia. Hiyo ndo kazi ya baraka. Na ndio maana Mungu anasema hataki mtu mwingine ajitolee utukufu wake. Sasa kama hiyo baraka si kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili ya peke yako, manake utukufu unajitolea nani? Wewe. Esther anakuwa pushed. Wewe hapo haupo kwa ajili yako mwenyewe. Na ndio tunakuja ile andiko maarufu, anamwambia for such a time as this. Ukiangalia neno time ni kairos. Anamwambia kwa wakati wa kimungu wa sasa. Alikuwa mwambii wakati wa saa Jumapili saa 5:29. Alikuwa ongelea Kronos, alikuwa akiongelea Kairos. Na ili hiyo Kronos itimie ni lazima kwanza Kairos uitii. Na ndio maana mambo mengine kwa maisha yetu hayatokei. Tunataka Mungu, unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, lakini hujatimiza, hujatii kile alichokuambia ufanye. Wakati wa Mungu usipotokea, huu wakati wa kibinadamu hautafanya chochote ndugu yangu. Ni lazima katika ulimwengu wa roho ukutane na utii pale Mungu anaposema, ili wakati wake uingilie wakati wako huu hapa wa dunia. Andiko tumelizoea sana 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 sana. Mapenzi yako yatimizwe wapi? Kama Kronos and Kairos. Duniani kuna Kronos, mbinguni kuna, lakini Kairos ndo naamua Kronos ifanye nini. Kwa sababu mbinguni hakuna mpinzani, Kronos itatii. Hakuna mtu wa kumtii. Anaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe mbinguni, manake nani anamkomea Mungu mbinguni? Malaika waligoma, theluthi tatu wakatupwa duniani. Shetani alileta figisu akatupwa duniani. Kwa mapenzi ya Mungu yatatimia tu mbinguni. Na kama atatimia tu mbinguni na unaamini yale mapenzi ya Mungu yanayotimia mbinguni kwako yatatimia duniani, then hakuna kitu cha kukusimamisha wewe. Hakuna fimbo katika jina la Yesu itakusimamisha. Na hii siku ya leo ninatamka katika maisha yako, kama utalitii neno la Mungu, hakuna fimbo wala nguvu ya mwanadamu itakokuzuia wewe kutimiza kusudi la kimungu. Esther anasema kuna fimbo, kuna kizuizi, lakini kizuizi ni cha mwanadamu. Mwambie mwenzako kizuizi ni cha mwanadamu. Tukiendelea mbele, Gidi, nisomee mstari wa 15 tulipoishia.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, nenda ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu. Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Asante sana. Anasema akawatuma wafunge kwa ajili yake. Sasa alijua hapa game inabadilika. Hapa hatuendi tena kimwili. Wakati tunaanza hii series nilisema hatuwezi kupigana vita vya kimwili, samani, hatuwezi kupigana vita vya kiroho na silaha za kimwili. Hata siku moja. Hatuwezi kupigana vita vya kiroho na silaha za kimwili. Na tunafanyaga sana mara nyingi kwa sababu tunaamini kuna vitu vinahitaji common sense. Ni kweli. Si ndio? But lazima uanze katika maombi. Mwambie mwenzako lazima uanze katika maombi.
Kila kitu tunakichukulia katika face value. Tunapofeli ndo hapo. Ni rahisi sana kushindwa duniani ukichukulia kila kitu kama unavyokiona physically. Ni rahisi sana kushindwa. Kama ni ndoa, kama ni kazi, bosi anazingua, biashara inakwamakwama, watoto hawakusikilizi, afya inazorota. Ni rahisi sana sana kuchukulia kila kitu katika face value. Neema akazingua, yule mwanamke ana pepo, na yeye labda aseme hivyo. Lakini Esther anasema wafunge kwa ajili yangu, kwa sababu alijua sasa anaenda kupambana na spiritual scepter. Ile fimbo si ya kimwili tena, ile fimbo ni ya kiroho. Kwa lazima niende nikabidhi mikononi mwa Mungu, ile mimi napotokea kule mbinguni, mapenzi yake yanapotimizwa, ile fimbo inashuka na inapanda kuonyesha favor kwamba unaruhusiwa kuingia. Usifikiri kwamba kuna favor tunazipata kirahisi rahisi tu. Ili fimbo inyanyuke ni lazima uende mbinguni umwambie Mungu, ufalme wako utimizwe hapa ninapohitaji kazi, hapa ninapotaka biashara hii ikue, hapa ninapotaka ndoa hii itengenezeke, ukaninyoshee hii fimbo kiroho kwanza kabla huyu mtu hajanyoka katika mwili. Na ukifanya hivyo utashangaa Mungu anakupigania na kukuvusha taratibu katika hiyo sekta ambayo unamhitaji Mungu. Ni rahisi sana kuangalia vitu katika face value. Mwezi wa tisa mwaka jana, wa tisa, wa 10, nikasema ngoja niende nikafanya check up. Sijafanya muda mrefu sana. Nikajiona niko fit sana. Nilijiona niko fit, nikaenda nikafanya check up, pima kila kitu. Subiria vipimo, nikasubiria maongezi ya daktari. Na usema nitakusaidia. Mwambie mchungaji mwenzako ili nitakusaidia. Yule daktari akaniita. Nilikuwa nimesoma yale matokeo. Akisema matokeo yameandikwa kibiolojia Gideon, science, MH sijui nini hizi vipimo vyao ambavyo mimi sivielewi. 110 hapa, 85 hapa. Kamuuliza mke wangu, vingine anavijua. Daktari akaniambia so far, yani hauko vibaya. Ila akaniambia usipokuwa makini unaenda kwenye borderline ya kisukari. Nyinyi ndo wale ambao mnaombea mbu asiingie ndani, mnaacha mlango wazi. Nimeshawajua. Unaacha mlango wazi kabisa, kwa sababu si tumeoshwa kwa damu ya Yesu, hata mbu akiingia ni sawa. Akaniambia, anasema ili ikusaidie. Sasa mimi nikashtuka. Mbona sili vibaya sana? Ila wakati nilikuwa sili vizuri sana. Na nikisema vizuri sana maana nilikuwa sili kiafya. Nikasema hii mbona kama inakuja kwa kasi sana hivi. Nikasema ngoja nifanye research yangu nyepesi ambayo is unscientific research. Research ambayo si ya kisayansi. Nikagundua wanasema kwamba mpaka kisukari kimanifest inachukua miaka 15. Miaka mingapi? Kati ya 10 na kwa maana yake ule mwaka wa kwanza kinaanza labda una miaka 32 au 33. Unakula unavyotaka. Na huwa tunasema niachie nile ninavyotaka. Mwili wenyewe ni mmoja. Tunasema hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nikasema mbona muda mrefu hivi? Nikarudi kumuuliza daktari, akaniambia kweli, akasema wengine mpaka 15. Akasema hakuna mtu liver inafeli ghafla au samani kidneys. Akasema it's a long process. Ila akaniambia it's up to you. Unatumia sukari kiasi gani? Nikamwambia mimi nakunywa tu kwenye chai. Sema kwa vijana wa HopeCity wanajua. Walikuwa wakimletea chai mchungaji yenye sukari, nilikuwa naongeza sukari. Nawaambia kabisa mpaka chai nifanye. Akaniambia sukari haina faida. Sasa nikasema mimi toka mdogo nakula sukari, wewe unaniambiaje sukari haina faida? Tena mimi nimekuwa kipindi cha Nyerere kile cha njaa kile. Tulikuwa tunakunywa chai na chumvi. Sijui ngapi, nyie hamkumbuki, wengi hamkumbuki. Elisha unakumbuka, si ndio? Chai na chumvi.
Mama Amanda, chai na chumvi. Kwa sukari sasa hivi naipata mwanangu na. Sasa ngoma ilikuwa kuanza kunywa chai bila sukari. Sasa sijaumwa, hiyo ni borderline, nimeambiwa niko borderline. Yaani sukari iko sawa. Nikasema shetani asinichezee. Kabla nikaomba kwanza, lakini nikasema lazima nichukue hatua. Kwa nikakata sukari. Shup. Wiki ya kwanza kichwa kilikuwa kinauma sana. Alafu kipindi hicho nilikuwa safari. Kwa hiyo kule nikinywa kahawa kuna vitu wanaita creamer, coffee cream, vanilla, cinnamon. Yaani sweet stuff. Yaani ukinywa unakunywa kahawa kama ice cream fulani. Yaani una enjoy sana ile kahawa. Sema unakunywa vitu vya kufisha. Sasa nikaanza kuviacha kwa sababu nimeshaambiwa acha kwa ajili ya afya. Sasa hapo kuna mambo mawili. Niende kwenye self care au self preservation. Maana self preservation ni jipreserve kwenye comfortability. Kwamba I'm so comfortable kwenye vitu vile ninavyovila ambavyo havina afya kwenye mwili wangu, vinavyoleta madhara. Nikaacha kahawa, nikawa nakunywa kahawa bila sukari, chai bila sukari. Wiki ya tatu kufika, mbona nimezoea. Sasa hivi vijana wangu ndo wananishangaa, mchungaji weke sukari. Pia siko sawa. Mchungaji tukuletee chips? Hapana. Mchungaji tukuletee hiki? Hapana. Ashra miogo? Hapana. Kwa sababu, mwambie wenzako, kwa sababu moja ya kuliishi kusudi la Mungu ni kujijali wewe mwenyewe kwanza. Ile swala la kiroho kwenu. Sasa utaendaje kuhubiri injili usiposikiliza masharti ya daktari? Mwambie mwenzako. Yaani unatoka tu kwenda kuhubiri injili, mwanangu, kichwa kinagonga. Kichwa kinagonga balaa. Afu unasema shetani amejiinua. Shetani hajajiinua. Uligoma kusikiliza, ufanyaje ulichoambiwa? Now, hatujaitwa kuwa fimbo. Sijui mnanielewa? Tumeitwa kusikiliza neno la Mungu. Tukienda kwenye afya, hivyo ni vitu nimetoa mfano kwa sababu kwenye mambo ya kiroho huwa tuna neglect the same. Kuna vitu ambavyo Roho wa Mungu anatuambia kuhusu dominion, lakini hatuvichukulii serious. Na cha kwanza kabisa, cha kwanza ni kumwomba Mungu, nijue kusudi lako ni lipi. Kusudi ambalo umeniumbia ni lipi? Hapa nilipo Mungu unataka nifanye nini? Kwa sababu jambo rahisi mara nyingi huwa tunaliomba ni Mungu anitoe pale nilipo. Hilo ni jambo rahisi sana kuliomba. Mungu nitoe hapa nilipo, nipeleke sehemu ya utukufu zaidi. Lakini saa nyingine Mungu anasema hapo nilipokuweka ndipo pa kuliishi kusudi ambalo nimekuumbia. Labda wewe ni kama yule binti aliyekuwa Syria ambao unatakiwa kuwafanya watu waondokane na ukoma na dhambi zao. Hiyo ni sehemu ambayo nimekuweka kwa kusudi langu. Lakini huwa mara nyingi tunapingana na neno la Mungu kama tunavyopingana na ripoti za daktari. Kwa sababu tuna bwana, mimi si nimeokoka. Nikiokoka mimi ni sawa. Sinampenda Mungu ndio. Siishi dhambini ndio. Wengine hawanihusu. Esther anaambiwa usifikiri wewe utapona. Wataangamia, wewe utaangamia na watu wa nyumbani kwako na kwa baba yako. Yaani usifikiri kabisa kwamba kwa sababu wewe tayari unamwishia Mungu, kwa sababu wewe tayari kuna area ambazo Mungu amekufanikisha, basi I'm okay. Kama kizazi au kama familia yako ikisafa, na wewe utasafa. Kama taifa letu likaumia sehemu fulani kwa sababu ya dhambi na maangamizi yanayoonekana kwenye maisha ya watu ya kila siku, watu wasiomjua Mungu. Kwa sababu kwa kadiri tunavyoishi kwenye dhambi ndivyo tunazidi kuangamia. Naongelea taifa kwa maana ya utakatifu na dhambi. Tukizidi kujikita katika dhambi na sisi wapendwa tusipojali, hatutapona. Kwa sababu sisi tunaishi hapa hapa Tanzania, tunaishi hapa hapa Kinondoni, Tunaishi hapa hapa Kijitonyama, Mbezi, Salasala, taja sehemu yote Mburahati. Kama sijali watu wa Dar es Salaam wamuishie Mungu, then mimi sidhani kwamba mimi nitapona. Kuna mtu nilikuwa naongea naye siku chache zilizopita, akawa ananiambia jinsi gani pale anapoishi kuna uhalifu mkubwa. Nikamwambia mpaka sasa hivi upo? Akaniambia hapa wanakaba sio mchezo. Yaani akaniambia kila asubuhi tunapata ripoti za watu wamekabwa. Sasa mimi sijui, mimi nasema ipo Dar es Salaam? Anakwambia ipo. Akaniambia kwanza juzi hapa kuna mtu amechana chana viwembe. Sasa hiyo nakwambia uhalifu wa sisi wanadamu. Lakini kuna wakati sisi tuliokoka tunasema hiyo hainihusu. Kwanza watu inabidi waende jela. Ni kweli ukikomiti uhalifu lazima uende jela. Lakini nikuulize swali. Lini mimi na nimekaa nikaishi kama Haman? Nikasema I say taifa hili linaangamia. Tusipofanya kitu taifa letu linaangamia. Vijana wamezama kwenye uraibu. Watu wanaishi dhambini, watu hawamjali Mungu. Tusipofanya kitu taifa litaangamia. How many times mimi na wewe tunafanya hivyo? Huko ndo kutawala na kumiliki. Taifa letu linapobadilika, watu wanapomjua Mungu, huko ndio kutawala na kumiliki. Nikisema hapa kwamba siku moja kuna mtu atatoka kuwa rais au waziri mkuu, sitanii. Kama uamini ni wewe. Kuna mtu atatoka hapa kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni kweli, kama uamini ni wewe. Nilikuwa namshuhudia mtu jana nikamwambia, kwani hawa waliofanikiwa wana miguu mingapi? Wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa wakubwa, wao wana miguu mingapi? Kwa nini wewe usitamani ukasema Mungu, sehemu yangu mimi ikawe pia katika meza za wakuu? Maanake ni kwamba tunataka watu waliopo sehemu mbalimbali, kama ni za kibiashara, kama ni za kiserikali, wanapokuwepo watu wa Mungu kule, mambo yanabadilika. Wewe unafahamu? Hata mtu wa dini tu, wa dini yote, lakini mtu wa dini, yani mtu wa kusali, ukienda kwenye ofisi unashangaa na yeye anakusikiliza kwa sababu yeye ni mtu wa dini, mtu tu wa dini. Lakini mimi na yeye tukasema tunataka taifa letu libadilike, linabadilika. Ni kwamba tumeliacha hilo jambo kwa sababu tunaangalia watu katika face value, kama ile fimbo ambayo Esther alikuwa akiogopa. Mimi nikienda ile fimbo isiponyanyuka imekula kwangu. Mimi nikishuhudia yule mtu asiposikiliza je? Mimi nikiomba mjomba asipookoka je? Mimi nikiomba baba asipookoka je? Mimi yani mimi yule mwanaume mwenyewe nishamchosha, hata kumwombea siwezi mchungaji. Au mwanamke yule mimi siwezi kumwombea tena, mchungaji amenichosha kabisa. Sasa ndo mume wako au ndo mke wako? Yaani ni lazima tu uombe. Mwanza kwa ni lazima uombe. Kuna kitu nataka nikiseme kabla sijamaliza. Kuna kitu nataka nikiseme kabla sijamaliza. Maandalizi ya kiroho ni lazima yatangulie maamuzi na hatua za kimwili. Maandalizi ya kiroho ni lazima yatangulie maamuzi na hatua za kimwili. Spiritual preparation must precede natural action. Vyote ambavyo tunataka kuvifanya katika mwili, vyote ambavyo tunavihitaji, vyote ambavyo tunavitamani, ni lazima tutangulize maombi, tena maombi ya kufunga na kuomba. Esther anasema wafunge na waombe kwa ajili yangu. Yaani maana yake alikuwa anasema wafunge na waombe kwa ajili ya upinzani ulioko mbele yangu. Now, kitu cha ajabu sana anachomalizia nacho Esther anasema hivi, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Yaani maana yake nitakwenda kufanya jambo kinyume na kawaida ya wanadamu.
Kuna vitu inabidi tuvifanye kinyume na taratibu na kawaida yetu ili tuone matokeo ya kimungu. Alafu anasema hivi, nami nikiangamia na niangamie. Lakini hiyo statement ilikuwa sio ya kukata tamaa. Ilikuwa ni statement ya kujisalimisha, kwamba ninasalimisha usalama wangu kwa Mungu aliye mkuu kuliko mfalme. Ikitokea imempendeza Mungu nisipone, sawa. Lakini alikuwa hayaweki maisha yake kwa mfalme Ahasuero. Alikuwa anasema ikitokea. Ndio maana Paulo anatuambia, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna wakati uoga, au niseme uoga wa kushindwa, usiwe sehemu ya maamuzi yetu. Yaani kuna wakati inabidi tuamue kabisa, uoga wa kushindwa usiwe sehemu ya maamuzi yetu. Kwa sababu uoga una tabia ya kuparalyze mfumo wetu wa mawazo. Siku zote unapokuwa na uoga, hata ile creativity inaondoka. Mimi hapa ningekuwa nimeogopa sana leo, sijui nitafanyeje. Mara nyingi mtu akiogopa hata kuongea mbele za watu anashindwa. Sema mchungaji, mbona hizi sentence kama haziendani? Kwa sababu tayari umeshaogopa, mawazo yana shut down, una paralyze literally kuchukua maamuzi ambayo ulitakiwa uyachukue. Na ndio maana Esther anasema nitakwenda kinyume cha sheria. Anakwenda kinyume cha sheria ya mwili, lakini ameshaingia katika ulimwengu wa roho, na anajua katika ulimwengu wa roho sheria ya Mungu inamtawala na kumuongoza. Yaani maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho anajua kuna mapinduzi yamekwisha kuanza kufanyika. Kwa hiyo ninapokwenda katika ulimwengu wa mwili, ingawa ninakwenda kinyume cha sheria, ile nguvu ya kimungu itaizidi sheria ya kifalme. Lakini tusipoomba, mara nyingi tunaingia katika vitu vingi kwa uoga. Na hapo ndo naposema sasa, itakuwaje kama? Kwa nini nasema itakuwaje kama? Kwa sababu simtegemei tena Mungu. Itakuwaje kama nikishindwa? Kwa sababu sikuomba kwanza. Ningekuwa nimeomba na kukabidhi hatua inayofuata mbele za Mungu, sitasema itakuwaje kama. Nitachukua hatua. Ikitokea nimefeli, sawa. Lakini niliomba kwanza na nikakabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo ninaamini kwamba ilikuwa sio mpango wa Mungu mimi kupita pale nilipotakiwa nipite. Na ndio maana anasema kama nikiangamia na niangamie, lakini aseme kwa sababu ameshindwa, anasema kwa sababu anajua kila kitu nilichotakiwa kumwachia Mungu nimemwachia. Kwa hiyo usiogope kufeli kama umemwachia Mungu mambo yako. Maanake mambo mawili au matatu yatatokea siku zote. Unaweza ukapenya ukapitishwa, unaweza ukasubirishwa au ukaambiwa hapa hutapita. Lakini yote hayo majibu yanatoka kwenye kiti cha Mungu. Kuliko uassume kwamba hili jambo ni gumu, usiombe. Kwa sababu sasa naombea vitu vingine, mchungaji, unajua ukiviombea havina hata maana, nitashindwa anyway. No. Wewe muombe Mungu, mkabidhi Mungu lile hitaji lako kuu, kile kitu ambacho kinatishia usalama wa maisha yako, kile kitu ambacho kinatishia usalama wa familia, kile kitu ambacho kinatishia usalama wa taifa letu. Kama ni vitu ambavyo tunaviona, tunaona dhambi inazidi kuongezeka, tunaona watu wanazidi kupotoka, tunasema Mungu, ili taifa tunakukabidhi wewe. Ili tusiseme itakuwaje kama. Tunajua Mungu anatusikia. Na ndio maana ametuambia ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Sasa hakuna sehemu amesema bisheni labda nitafikiria kuwafungulia. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Na kila aombaye, hebu tuseme pamoja, na kila hupokea. Kwa maana yake kila asiyeomba, kila aombaye hupokea. Jamani, hilo neno la Mungu na limeandikwa katika Agano Jipya, na alikuwa anasema Yesu Kristo, na kila aombaye hupokea. Maanake kila asiyeomba hapokei. Kuishi zaidi ya kujijali Mwenyewe. Tunaona Esther anatoka kwenye comfort zone ya kujijali, anaingia kumtafuta Mungu, anamuomba Mungu. Neno la Mungu linatuambiaje katika kitabu cha Yohana 12:24 mpaka 25? Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Sema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu atasalimisha hata uzima wa milele. Naomba niongee vitu vya mwisho, nitamaliza tu mara moja leo. Amesema, amin nawaambia, chembe ya ngano, hiyo ni grain au mbegu, isipoanguka katika nchi ikafa. Akisema mbegu, maana yake anaongea uwezekano wa ongezeko. Tunaposema mbegu wakati wote tunaongelea uwezekano wa nini? Naomba kanisa turudie tena. Tunaposema mbegu tunasema uwezekano wa nini? Asante sana. Na ni uwezekano wa ongezeko usio na mwisho, kwa sababu mbegu itazaa mbegu, itazaa mbegu, itazaa mbegu, itazaa mbegu. Lakini kuna kanuni ya mbegu. Anasema Esther, na nikiangamia nifanyeje? Yesu anasema mbegu isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake. Yaani hiyo mbegu unasema kwa Kiingereza imeweka vizuri sana, it remains alone. Ile mbegu ambayo tunasema ina uwezekano wa nini? Wa kuongezeka, inabaki peke yake. Wewe ambaye una uwezekano wa kuzidi na kuongezeka na kustawi, usipojisalimisha ukairuhusu nafsi yako ife, sio mwili, ili Mungu akutumie, hautaongezeka. Anasema mbegu isipoanguka na kufa. Na ukiangalia lugha ya kuanguka, maanake sio random kuanguka. Hii Yesu alitumia lugha specific ya kujisalimisha. Yaani alipokuwa anasema hii mbegu isipojisalimisha, kwa sababu hapa anatumia figurative language, isipojisalimisha ikazamishwa kwenye udongo, na alikuwa anamzungumzia mwanadamu, utabaki peke yako badala ya kuwa mtu ambaye anastawi. Maanake kanuni ya mbegu ni nini? Kanuni ya mbegu, au niseme kanuni ya mbegu kwetu sisi watu wa Mungu ni kujisalimisha. Ili uishi maisha ya utawala na umiliki, ni lazima ujisalimishe kwenye neno la Mungu. Maanake ni nini? Kile ambacho neno la Mungu linanidai mimi kukifanya, lazima niseme ndiyo Yesu. Pale nilipo sasa, nimesoma kwa kusudi yule mtoto aliyekuwa utumwani, ambapo akiwa utumwani katika sehemu ya maumivu alijisalimisha. Esther ilibidi ajisalimishe, ile hali yake ya uoga aitoe, atangulize maombi ili aende kwa mfalme. Na ukiendelea kusoma kitabu cha Esther utaona alikwenda na mfalme akamnyoshea fimbo ya favor. Tukirudi kwa Hezekia, Hezekia alikuwa katika sehemu hiyo hiyo kama Esther, ingawa alikuwa amemkosea Mungu kama yule binti, lakini akachagua maisha yake peke yake. Akasema neno alilosema Bwana ni jema, na akatumia neno la Mungu kujustify kujijali, kujihifadhi peke yake, kujustify self-preservation. Akasema neno alilosema Mungu ni sawa, wale jamaa wakiasiwa kule mimi sina shida, as long wakati wa utawala wangu nitakuwa sawa. Kwa hiyo maana yake yeye akabaki peke yake bila kizazi. Mbegu isiyojisalimisha itabaki peke yake. Literally Biblia imesema itabaki peke yake. Nisome mara ya mwisho tena. Anasema hivi, isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali Hiyo hiyo peke yake. Maana yake hakutakuwa na badiliko kwenye ndoa yako, hakutakuwa na badiliko kwenye kazi yako, hakutakuwa na badiliko kwenye biashara yako, hakutakuwa na badiliko katika maisha yako kama hautataka kujisalimisha kwenye neno la Mungu. Utaomba, utafunga, utajigaragaza chini, kama hautajisalimisha kwenye neno la Mungu, you remain the same and alone. Praise and worship mnapokuja mbele, namalizia. Mithali 14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mwisho wake ni njia ya mauti. Si kila kinachosikika kama cha kiroho kinatoka moyoni. Tuna lugha zetu za kipendo ambao tumezoea kuzungumza. Namalizia na Hezekia anaposema neno la Bwana ni jema. Ina sound vizuri sana, si ndio? Sasa amesema neno la Bwana, si ndio? Ina sound so spiritual. Liko kipendwa sana, si ndio? Lina upako sana, si ndio? Na sijajua alitumia toni ipi. Kama alitumia toni ya kawaida au alitumia toni ya kiinjilishi. Neno alilosema Bwana ni jema. Je, kutakuwa na amani kwenye utawala wangu? Lakini sio kila kinachosikika kama ni cha kiroho ni cha kweli. Kwa sababu tunaweza tukatumia maneno ya Biblia kujustify ubinafsi wetu, self preservation, kujihifadhi wenyewe. Na tunaweza tukajihifadhi wenyewe sio tu kwa taifa au kwa jamii kwamba hatutaki kuwafikia watu na neno la Kristo. Inaweza ikawa ni mimi na watoto wangu, niko sawa na wao kuharibikiwa, sina haja tena kuwarekebisha. Naweza kusema watoto wakaidi hawa, hawasikii, vijana wa siku hizi wamepotoka. Inaweza ikawa ni issue za mahusiano, inaweza ikawa ni issue ya kazini. Umekata tamaa kabisa na bosi wako, unasema bwana, bora niache kazi. Lakini umeshawahi kuchukua hatua ukafunga na kuomba kama Esther, ukasema Mungu, hapa nilipo umeniweka kwa kusudi lako. Nataka favor yako ionekane katika maisha yangu hapa nilipo. Katika maisha yangu ni lazima nimiliki na kutawala. Lile kusudi ambalo Mungu ameniumbia ni lazima lithibitike katika maisha yangu. Kwa sababu tunaposema kuhusu kumiliki na kutawala ni kuishi maisha ya ushindi katika kila sekta ya maisha. Ni kuishi maisha ya ushindi katika ujana wako, katika mahusiano, katika biashara, katika kazi. Lakini cha kwanza kabisa ni kuishi maisha ya ushindi ya kiroho. Yaani maana yake ni ufahamu wako wa kiroho, ufahamu kwamba wewe ni mshindi dhidi ya mashambulizi ya adui. Jambo la mwisho kabisa, ninakuombea siku hii ya leo, Mungu akakupe rafiki. Sema rafiki kama Mordekai. Kila mtu tunamhitaji mtu kama Mordekai ambaye atakupush kuambia, oya, usifikiri kwamba usipoomba utasalimika. Usifikiri kwamba usipomtafuta Mungu utasalimika. Usifikiri kwamba usipomsogelea Mungu utasalimika. Yaani umpate mtu ambaye anaweza akakwambia ukweli. Ukweli. Sio anakuambia kwa sababu umempa chai au anakuambia kwa sababu ni rafiki yake. Hapana. Mtu ambaye atakuonya na kukwambia ukweli kuhusiana na kiroho chako. Mungu akakupe mtu, na wewe ukaombe Mungu akupe mtu kama Mordekai. Kwa sababu Esther asingebadilika kama sio Mordekai. Tunamsoma Esther na kumpuuzia Mordekai sometime, lakini Mordekai ndo alikaza akamwambia mwanangu, no, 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 no. Usifikiri utasalimika wewe. Afu akasema kingine, kama wewe hautafanya Mungu atamtumia mtu mwingine. Mordekai akamwambia moja kwa moja, yaani wewe usipofanya Mungu atamtumia mtu mwingine. Anasema Yesu, wasiponisifu Mungu atainua mawe. Mungu anamwambiaje Sauli? Anasema Mungu amemuinua mtu wa karibu yako kuwa mfalme.
Maanake wewe usipoliishi kusudi la Mungu, Mungu atampa mtu mwingine alifanye hilo kusudi la Mungu, na litamfaidisha yeye na kizazi chake. Kwa hiyo muombe Mungu akupe watu wa kukupush towards God. Usikae na watu wanaokusifia kila wakati. Pastor, umependeza suti yako ya blue. Niambie kweli. Na namshukuru Mungu, mimi nimeomba marafiki ambao wananiambia kweli. Wananinyoosha kweli kweli. Sikutanii. Yaani usikubali watu wanakupamba pamba tu siku zote. Wanakuogopa kukuambia ukweli. Unashuka kiroho hawakuambii. Unamwacha Mungu hawakuambii. Unaacha maombi hawakuambii. Wanasikia speech yako hawakuambii. Yaani vyote unavyovifanya kinyume na neno wanakuacha. Kisa wanakupenda sana. Mwambie Mungu, nipe watu ambao wataniambia ukweli kuhusiana na maisha yangu ya kiroho, ili niliishi kusudi ambalo umeniumbia. Kwa sababu nisipofanya, Mungu atamnyanyua mtu mwingine. Na Mungu anapomnyanyua mtu mwingine ni hasara ni kwako wewe na kizazi chako. Ili tuone faida ya generation zinazokuja, mimi na wewe inabidi tumlingane Mungu, inabidi tumtafute Mungu, inabidi tumsogelee Mungu, na inabidi tuliishi kusudi. Mwambie mwenzako tuliishi kusudi. Yaani ni lazima uliishi kusudi ambalo Mungu amekuitia. Hebu simama kwa miguu yako mchana huu wa leo.